Watu wanasema kwenye nafasi ambayo umekaa wewe kwamba ni mpenzi wa mtu ambaye unafanya naye kazi, pengine inaweza ikaja kuwa shida sana kwako kama ukiachana naye na kuendelea kufanya kazi hilo eneo. Ushawahi hata kuimagine siku moja kwamba ikitokea mimi nimeamua, tumeshindwa kurekebisha, tumeachana, kazi yako itakuwa ngumu kiasi gani?
Maisha yana both sides kama ilivyo biashara. Kuna upande wa faida na upande wa hasara. Hasara zipo, kusema za ukweli. Ukishachanganya kazi na mapenzi siku zote kunakuwa kuna complications.
Mapenzi na
Hapa yenyewe tunapata tabu sana when it comes to vitu vya ofisi kuvitofautisha na vitu vya mapenzi.
mapenzi ya
Na niseme tu he is so matured because mimi this is my first experience to be honest. Sijai kudate na mtu maarufu. Sijai kudate na mtu wa hadhi yake, kaliba yake. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi ambavyo vimenisaidia kuona kwamba kwenye muziki kumbe tunahitaji hiki na kwenye mapenzi yetu tunahitaji hiki. Kwa hiyo I've learned kwa sababu yeye ameshapitia vitu vingi, ameshapitia makofi mengi. So siku zote kuna struggle. Ukishachanganya mapenzi na kazi siku zote kuna struggle. Siombei kuachana, lakini ikitokea kuachana I do believe I'll be strong enough to survive, na pia nina watu wengi sana wanaoni support ambao they are wise, watanishauri vizuri nisiende na emotions.
ambao ni wise pia.
Kwa sababu kuna muda mtu unakaa unawaza, ah, mimi nikiachana na Diamond itabidi nifanye hivi, and my people are like, no, we are not gonna do that. We are gonna do this, we are gonna stick to the plan. And when you calm down it makes a lot of sense. Kwa siombei, lakini Mwenyezi Mungu atulinde, ila ikitokea sasa mmeachana, then by that time nahisi mimi na watu wangu waliokuwa karibu kama tulivyoweza kulihandle hili, maana mwanzo kipindi naanza nayo watu walisema utaweza, utakufa wewe. Unamtaka mwanaume anayetakiwa na kila mtu huyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo kwangu, imeniongezea maadui wengi ambao sijawahi kuwajua, lakini pia imeniongezea mashabiki pia. Kwa kuna risks, kuna upande mzuri na upande mbaya, itabidi tu tudeal na vyote.
Oh yeah.
Ndo maturity. Huwezi kutaka kula kwenye sahani ya malkia alafu ushindwe kuubeba uzito wake.
I like that. Uzito wa sahani, yeah, nakuelewa. So, eh? La mwisho kabisa. Nitetee Zuchu. La mwisho.
Moja ya mwisho.
La mwisho. Thank you.
But you are very good. He is very good, Rick Media.
Thank you so much.
Mkimwacha huyu tunamuiba.
Thank you.
You are very good.
So, Zuchu, napenda unavyoyazungumzia mambo kwenye maisha. Yaani unazungumza kwa niaba ya wengi. Nipenda interview yako wakati unazungumza kwamba sisi sote tunachukiana, tunafanya nini, lakini kifo kitaturudisha pale pale, tutataka kuombeana dua.
Yeah.
Yaani hicho ndo kitachobaki. Ile ikatafsiriwa kama wewe na Juma hamko sawa na nini. Chochote ambacho unaweza kuclear up.
Juma ni ndugu yangu. Sio ndugu kwa damu, lakini ni ndugu kwa taasisi. Na watu wasijue Juma mimi ujue nimesoma naye shule moja.
We Zanzibar.
Wallahi, yali no. Mimi ujue sekondari nimesoma da. Kwa nilisoma Bakili Muluzi kipindi mimi niko Koleta Primary. Juma alikuwa yuko sekondari su form 4. I remember him.
Juma Lokole huyo.
Juma Lokole, I remember him. So ni mtu ambaye nimemjua toka sijatoka. Unajua mbio za maisha sometimes zinatenganisha watu. Lakini we give each other benefit of a doubt. Hatudumu milele, haina haja ya magomvi, especially vitu ambavyo mnagombania ni interview, yani vitu vidogo ukiviangalia siku mmoja wenu akija kuanguka unaona kama da, kwa nini nilinuna? Umeelewa eh? Kwa mimi nimemsamehe kwa vyovyote vile na yeye anisamehe kwa vyovyote. Binadamu, mtu mamako mzazi anakukera.
Sahihi.
Imagine mtu ambaye mmetoka familia tofauti tofauti. So he's my brother kwa taasisi and mimi sina kinyongo kwa kweli. Alhamdulillah nimemsafia nia, hata leo nikifa nizike tuzikane inshallah.
Hiyo ni maturity yani. Hongera sana kwa hilo.
Thank you.
Lolote kwa mashabiki zako.
Jamani,